To KTN News, Nairobi.
Eneo la Kibra ambalo ni ngome ya kinara wa Azimio Raila Odinga liligeuzwa uwanja wa makabiliano kati ya polisi na waandamanaji waliokuwa wakilalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Maafisa wa polisi wakitumia vitoza machozi na maji kujaribu kuwatawanya waandamanaji hao, huku magari yakiharibiwa na maafisa wa polisi na baadhi ya waandamanaji wakijeruhiwa. Willy Lusige anaarifu zaidi.
Kwa miaka na mikaka, eneo la Kibra limekuwa ngome sugu ya kinara wa Azimio Raila Odinga, na kila anapowataka Wakenya kuandamana, eneo hilo huwa kitovu kikuu cha maandamano hayo. Siku ya Jumatatu, Kibra ikigeuzwa kwa uwanja wa vurugu, huku waandamanaji wenye ghadhabu wakipimana nguvu na polisi tangia majogoo. Polisi wakianza kwa kutumia vitoza machozi, ila maji yalipozidi unga wakalazimika kufyatua risasi hewani kujaribu kuwazuia waandamanaji hao waliokuwa wanataka kuziba barabara kadhaa ikiwemo ya Ngong. Baadhi ya waandamanaji wakifanikiwa na kuziba barabara ya kuelekea Ngong, huku ile ya kuunganisha barabara hiyo na eneo la Lang'ata ikisalia mahame na kugeuzwa uwanja wa kupimana nguvu kati ya polisi na waandamanaji. Polisi walipowashinda nguvu waandamanaji waliokuwa wameziba barabara ya Ngong, wakarejea Kibra na kupata wanasubiriwa kwa fujo. Katika uga wa DC mkabala na kituo cha polisi cha Kibra, hapa pakageuzwa pa mwenye nguvu mpishe, waandamanaji wakiziba barabara, kuwasha mioto na kuwarushia polisi mawe na chupa. Biashara zote zikasalia kufungwa, ila wapita njia walioepuka ghadhabu za polisi hawakusazwa na wakora waliokuwa miongoni mwa waandamanaji. Hapa watu wakiibiwa simu na mali zao.
Toka side za Kileleshwa, sikuwa najua hadi kama huko kunaweza kuwa na hizo noma. Mimi napita hivi nasimamishwa pale na wazee, wananiuliza ni nini, unaenda wapi? Wakanishika. Sasa wamenishika, wameninyang'anya simu, ile bahati tu nikachomoka, nikakimbia, nikawaacha. Wameninyang'anya simu, wamenigonga na mawe. Sasa mimi sijui nifanye nini.
Jamaa wamechukua simu, jamaa amefanya kuruka kwa pikipiki, nikakimbia naye. So pikipiki tujue iko pale ama iko wapi juu.
Vita hivyo vikiendelea mchana kutwa, huku waandamanaji wakiapa kutosita hadi matakwa ya wanaazimio ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha yatimizwe na serikali na kumtaka Rais William Ruto kufanya upesi majadiliano na kinara wao Raila Odinga.
Raila Amolo Odinga na Ruto wanaweza fanya kazi pamoja, waongee, walete amani Kenya. Juu tukianza kuandamana watu wataumia, sisi ndio tunaumia, wao hawataumia.
Maafisa wa polisi pamoja na waandamanaji katika eneo hili la Kibra wameshinda siku nzima katika mchezo wa paka na panya, huku Wakenya wakiomba serikali kutafuta njia mbadala ya kuweza kuleta suluhu ya kudumu dhidi ya maandamano haya. Wakazi wa Kibra wakisema wataendelea na maandamano haya hadi bei na gharama ya maisha ishuke. Willy Lusige, KTN News, Kibra.
Maafisa wa polisi